Ilikuwa mechi ngumu, mechi nzuri sana kuiangalia kwenye macho kwa sababu ni mechi ambayo inahusisha wachezaji wenye wasifu mkubwa, kwa sababu Simba tunafahamu kuhusu wao kwa maana ya wachezaji ambao wako nao ni wachezaji wakubwa, baadhi yao wengi almost, na Ihefu ambao walikuwa wakicheza ligi kwa misimu mingi walikuwa wanacheza na wachezaji wa madaraja ya kawaida, lakini sasa hivi wameongeza quality, timu imeonekana kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nilitarajia kuona mechi yenye ushindani na ndicho kikaenda kutokea kwa maana ushindani wa hali ya juu, lakini mzani ule na current performance ambayo Simba wako nayo ikawa fair result kwenda katika sare. But Simba walikuwa na nafasi ya kuondoka na ushindi katika mechi kwa sababu Fred Michael Koublan alikosa clear chances mbili, na hata kocha na msaidizi Suleiman Matola aliulizwa shida ilikuwa wapi, alisema tulistahili kuondoka na ushindi, lakini Fred Michael amewanyima ushindi. Kwa hiyo mazingira hayo unaona kabisa kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini Simba walikuwa na slight advantage ya kuweza kufanya kitu, ila haikuwa.
Kwa namna ambavyo Simba wanakwenda, matokeo yao tangu wametolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, wanakuja kutolewa kwenye FA na sasa wanakuja kudondokea kwenye sare na wanaelekea kwenye mchezo wao dhidi ya watani. Simba unawatazama vipi?
Hawa wana kazi kubwa ya kufanya kuelekea katika mechi ya watani, kwa sababu almost mechi nne za mwisho katika mashindano yote, katika mashindano matatu tofauti hawajapata ushindi. Ukiachana na huu wa ligi kuu ambao wametoa sare, nyuma ya hapo wamecheza na Mashujaa, hawakufanya vizuri, lakini nyuma ya hapo tena wamecheza na Ahli mechi mbili hapa na Cairo, zote walikuwa wamepoteza. Kwa hiyo wastani wao hauridhishi, na sijui kwa mara ya mwisho ilikuwa lini Simba kwenda na consistency ya kutokupata matokeo kama hivi. Ni timu ambayo haipo kwenye hili daraja, kwa hiyo wana kazi ya kufanya kurudi upya katika mechi dhidi ya mtani, na huo ni ugumu kwamba unatoka kucheza mechi nne bila kushinda, afu anayekuja ni Young Africans. Young Africans ambaye anaamini kwamba ana nafasi kubwa kubeba ubingwa, na ili ajihakikishie nafasi, maana yake inabidi amfunge Simba awe na asilimia zaidi ya 50 za kubeba ubingwa. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, na kwa upande wa Simba wao, kama watapoteza dhidi ya Yanga, hesabu za kawaida tunawatoa kwenye zaidi ya 50% ya kuweza kubeba ubingwa msimu huu, lakini ili washinde mechi hiyo, manake wakati huu siku zilizosalia kuelekea tarehe 20 inabidi wa viongozi technical staffs waandae vizuri kisaikolojia hawa wachezaji kuwarudisha mchezoni kuelekea katika mechi hiyo ngumu, mechi ambayo kama watashinda basi itawapa nafasi fulani ya kwenda kwenye kampeni za ubingwa.
Nini kinawasumbua Simba?
Nafikiri ni swala tu la psychology. Kuna michezo ambayo wamecheza unaona ari yao iko chini ya kiupambanaji. Mechi ya leo wamecheza tofauti. Leo miongoni mwa mechi zao bora, wamekimbia sana uwanjani, hususan kwenye second half walivyorudi baada ya kipindi cha kwanza kuongozwa. Pressure walipeleka kubwa katika lango, wakafanikiwa kupata mkwaju wa penalty, wakasawazisha, lakini hawakufanikiwa kupata goli jingine la ushindi. Lakini ukirejea nyuma ya hapo unaona ari yao kama iko chini. Mechi dhidi ya Mashujaa pengine ndo kielelezo kikubwa zaidi. Walicheza chini ya kiwango mno. Mashujaa wakiwa na wachezaji na mchezaji pungufu kwa muda mrefu, lakini hawakufanikiwa, Simba hawakufanikiwa kumfunga. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba ari yao ya kiupambanaji iko chini, style ya mpira ambayo wanaonyesha iko chini. Na kwenye kampeni ya kimataifa ya dhidi ya Ahli na wenyewe pia tuliona wachezaji wanajaribu kujitoa, lakini vitu vingi vinakataa uwanjani. Kwa hiyo ni issue za psychology, na hivi msimu unaelekea ukingoni, pengine labda wachezaji kuna ile mazingira tu ya kuwa satisfied kwamba bwana, huu msimu kama umeshakuwa mgumu kwetu, kama hakuna nafasi kubeba chochote. Kwa hiyo unaona hata uwanjani wakicheza kama hawajitoi. Muda kadri unavyozidi kwenda, pengine tunaweza tukaona Simba tofauti, na mechi dhidi ya Young Africans huenda ikawa ndio mechi ambayo inaenda kubadilisha upepo wote, kama wataendelea kushinda na consistency au kuto kufanya vizuri na consistency.
Mashabiki wanajikatia tamaa. Ni sahihi kwa nafasi yao kufanya hivyo ama ni wakati ambao wanahitajika kuipa zaidi nguvu timu?
Shabiki wa kweli hakati tamaa. Shabiki wa kweli anakuwa na timu yake, anaisupport timu yake wakati wote. Kwa hiyo shabiki ambaye anakatia tamaa timu yake sio shabiki wa kweli. Yeah, shabiki wa kweli anapenda kitu chake na anajua football. Huyu ndio shabiki wa mpira wa miguu. Shabiki ambaye anajua mpira wa miguu hawezi Kukatia tamaa timu, kwa maana ya naposema kukatia tamaa namaanisha kuiunga mkono timu, na naposema kuiunga mkono timu namaanisha kwanza kujitokeza uwanjani, lakini pia hata kuifuatilia kwenye matangazo ya television. Kuna mtu yeye kwa kuwa tu Simba yake haifanyi vizuri, basi hata kwenye television hana muda wa kukaa na kuiangalia. Huyu sio shabiki wa kweli. Shabiki wa kweli ni yule ambaye muda wa furaha walifurahi wote, muda wa majonzi wanasikitika wote. Kwa hiyo nafikiri wao wana nafasi kubwa kuirudisha Simba katika hali nzuri. Wakosoe kwa namna positive. Huwezi kuzungumza maneno ambayo yanawahata hata viongozi, kwa sababu viongozi wenyewe wamepambana kuiona timu iko hapa. Sasa kama waliteleza kwenye mapambano yao, basi haimaanishi kwamba mwa criticize kwenye namna ambayo haitowafurahisha. Au waunge mkono viongozi wao, waangalie wapi wameteleza kwa ajili ya kuitengeneza Simba imara.
KM Online TV.